Habari njema kwa wapenzi wa klabu ya Yanga ni kwamba klabu yao ipo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba dirisha dogo la usajili linashusha wachezaji wa maana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya Yanga imefanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Na taarifa kutoka nchini Uganda zinaeleza kwamba Yanga wapo katika mazungumzo ya muda mrefu na kiungo wa timu ya taifa ya Uganda na aliyekuwa mchezaji wa Vipers Bobosi Byaruhanga, ambaye ni moja kati ya viungo bora kwa sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Inaelezwa kwamba klabu ya Yanga ndiyo sababu ya Bobosi kuachana na klabu yake ya Vipers, wakati huo ikisubiri dirisha dogo liweze kukamilika ili iweze kukamilisha usajili wa kiungo huyo. Klabu ya Yanga kwa sasa imekamilisha jumla ya wachezaji 12 wa kigeni. Jambo hilo linaelezwa kwamba ndio sababu ya Bobosi kusubiria dirisha dogo ili Yanga waweze kufanya maamuzi ya kuachana au kupunguza mchezaji mmoja wa kigeni na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Bobosi Byaruhanga. Bobosi ambaye amekuwa akifanya mazoezi mara kwa mara ameonekana akivalia jezi ya klabu ya Yanga, jambo ambalo limezua sitofahamu juu ya kiungo huyo na Yanga kunani. Lakini taarifa pia kutoka nchini Uganda zinaeleza kwamba Khalid Aucho ndio kila kitu katika kusimamia dili hilo, lakini Salum Abubakar Sure Boy ni moja kati ya wachezaji ambao mara zote amekuwa akimtania Khalid Aucho kuhusiana na jina la Bobosi Byaruhanga kuwa ni moja kati ya viungo bora kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa sasa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Bobosi Byaruhanga, ambapo mara kwa mara amekuwa akiposti picha zake na akiandika maneno kadhaa, huku Salum Abubakar Sure Boy akionekana mara kwa mara kuposti au kukomenti kwenye Instagram page ya Bobosi Byaruhanga, jambo ambalo linaonyesha kwamba Salum Abubakar Sure Boy anamkubali mchezaji huyo, na mara nyingi Salum Abubakar Sure Boy amekuwa akiandika fundi kupitia ukurasa wa Bobosi Byaruhanga. Klabu ya Yanga kama itakamilisha usajili wa Bobosi Byaruhanga, basi itakuwa imelamba dume kweli kweli kulingana na ubora wa kiungo huyo, hasa katika kutengeneza nafasi, lakini pia katika kukaba, bila kusahau kupiga mipira mirefu, lakini akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali kama alivyo Feisal Salum Feitoto. Klabu ya Yanga imekuwa na shida katika eneo la kiungo, jambo ambalo limewafanya wachezaji kama Zawadi Mauya na Gael Bigirimana kushindwa kupenya moja kwa moja katika kikosi cha Yanga, jambo ambalo klabu ya Yanga inahitaji kuongeza kiungo mwingine wa kusaidiana na Khalid Aucho katika eneo la kiungo pindi anapokosekana. Jambo hilo limemfanya mara kwa mara, yani Kibangala Litombo kutoka katika eneo lake la safu ya ulinzi kuja kwenye safu ya kiungo kwa ajili ya kuimarisha eneo hilo, jambo ambalo kama klabu ya Yanga itakamilisha dili la Bobosi Byaruhanga basi itakuwa imelamba dume kwelikweli. Bobosi amewahi kutakiwa na klabu ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, lakini ilishindwa naye. Lakini pia Simba ilihusishwa na usajili wa Cesar Lobi Manzoki kutoka Vipers huko huko, lakini pia walishindwa kukamilisha usajili wa wachezaji hao wote wawili. Bobosi Byaruhanga katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Uganda alifanikiwa kufunga mabao 6 na kutoa pasi 5 za mabao, ingawa alikuwa anacheza kama kiungo wa chini. Jambo hilo ni moja kati ya vitu ambavyo klabu ya Yanga inavikosa kutoka kwa mchezaji kama Khalid Aucho na Salum Abubakar Sure Boy ambao wamekuwa hawana namba kubwa hasa kwenye kufunga mabao na kutoa pasi za mwisho, jambo ambalo kama Bobosi atapatikana ndani ya Yanga basi ataongeza takwimu nyingine ndani ya klabu hiyo, hasa katika kushambulia, lakini pia na kujilinda, bila kusahau wakati Yanga ikihitaji kuposesi mpira, yani kuulinda usipotee mpira. Bobosi Byaruhanga amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kufanya kazi hiyo. Mbali na hilo, Bobosi pia amekuwa ni mchezaji tegemeo kwenye timu ya taifa ya Uganda, ingawa bado ana umri wa miaka 21 tu, jambo ambalo ni faida kubwa kwa timu yoyote ambayo itampata Bobosi Byaruhanga, kwa kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wadogo na watakuwa na wanaweza kawa na viwango vikubwa zaidi ya sasa, kwa sababu bado ana muda wa kukua zaidi kwenye soka.